بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Fatma Muhammad Kombo, natoka Kwarara. Natoa shukurani zangu kwa The Ummah Project kwa kutuletea mradi huu wa maji. Tulikuwa tuna shida ya maji, saizi alhamdulillah, na tunaahidi mradi huu tutautunza, tutaendeleza. Zamani shida ya maji ilikuwa ni tabu sana, saizi alhamdulillah tuna kisima cha kwanza, saizi na chingine nchi hapo. Kwa hiyo alhamdulillah tutapata hata mtaa jirani huko tutapata kusevika kwa kisima hichi hichi.
Jina langu naitwa Abasi Jumbe Sheha, ni mudhir wa madrasa na vile vile ni imamu wa masjidi ya hapa Kwarara Vigaeni Cheia ya Kisauni. Tunashukuru kwa kupata kisima hichi. Kabla ya hapo tulikuwa tuna shida kubwa ya maji, ikianzia wanafunzi, waumini msikitini na vile vile jamii kwa ujumla. Lakini leo imekuwa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatupa faraja kutuletea huu mradi wa maji, na maji alhamdulillah sasa hivi tunayatumia masaa yote 24. Wanafunzi wamekuwa hawana tabu tena, waumini hawana tabu, na wanakijiji kama tunavyowaona kuwa wamefurahi kwa hili, na sisi tutaendelea kuitunza sadakatul jaria hii hata mwisho wa mauti wetu, na tunawashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika hapa siku ya leo. Mimi naitwa Hamisi Saidi Hincha. Tumetoka Dodoma alhamdulillah kuja kufanya kazi hapa katika shehia ya Kisauni. Kwa utambulisho, mimi nafanya kazi na shirika la The Ummah Project. Haya maji ama mradi huu si wa The Ummah Project, wala sio ya kwangu mimi, wala sio ya ustadhi wala shekhe peke yake, wala mtu yoyote katika sisi. Haya ni maji yetu wote wanajamii hii. Kwa hiyo niwaombeni tudhibiti wizi wa vifaa hivi. Alafu pili, watoto wetu tunawapenda, lakini tujitahidi, kila mzazi akimkuta mtoto anachezea chezea, basi ajitahidi kumuelekeza. Kwa hiyo tukiweza kucontrol hivyo vitu, mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mfanye hivyo, tunaelewana vizuri. Basi mimi nisiwe msemi na mjuzi wa kusema sana. Niliwaahidi kwamba tusichukue zaidi ya dakika 30 na niishie hapa kwa kusema wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، خصوصا مشايخنا ومعلمينا ومهابنا وولي آبائنا ذا الحقوق علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.